Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa ukurasa wetu wa Facebook. Kwa majina naitwa Humphrey Julius Kira, ni rais wa Radio Maria Tanzania. Leo tunapokumbuka miaka miwili ya kifo cha mzee wetu Emmanuel Ferrario, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya makuu yake ambayo alitutendea kwenye utume wetu kupitia kwa mzee wetu huyu. Mzee Ferrario ambaye ni mwanzilishi wa Radio Maria ulimwenguni, alitumia miaka yake yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile mbegu ndogo ambayo ilianza pale katika eneo la Erba kule Italia, basi iliweza kuenea ulimwenguni kote, na hadi sasa tumeweza kufikia nchi 82 katika mabara yote ya ulimwenguni. Mzee Ferrario kwetu alikuwa ni mzee wa mfano, alikuwa ni baba, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni kiongozi, lakini pia alikuwa ni mfano bora hata wa kiimani kwetu sisi wengine. Wengi tulikuwa tukimwangalia na jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi, basi tunauona ukuu wa Mungu ukitenda kazi ndani mwake. Mzee Ferrario alitufundisha kufanya kazi kwa bidii, ingawaje na kwa majitoleo makubwa bila kipato, lakini pia alitufundisha umuhimu wa kujaribu kufanya kazi na watu wote bila kujali kipato chao na wala bila kujali rangi zao au walikotokea. Na baba yetu Emmanuel alionyesha mapenzi makubwa sana kwa bara la Afrika na hata Tanzania yenyewe. Alijitahidi kusafiri, alijitahidi kuja mara nyingi sana hapa Afrika kwa lengo lile lile la kueneza Radio Maria na kuendeleza utume ambao alikuwa ameuanzisha. Kwa sisi kama wanautume wa Radio Maria, leo tunapotimiza miaka miwili, jukumu letu kubwa ni kumwenzi kwa kutekeleza yale yote ambayo alikuwa ameyakusudia. Mojawapo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba Radio Maria Tanzania inakuwa radio ya kitaifa na wigo wake unawafikia watu wote, hata wale wa pembezoni. Lakini pili, kuona Radio Maria hasa hizi za nchi zinazoendelea zinafika mahali zinakuwa na uwezo angalau wa kuweza kujiendesha zenyewe, ili kuweza kutoa fursa pia kwa shirikisho la Radio Maria ulimwenguni kuweza kupanua zaidi Radio Maria katika maeneo mengine. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ndio hilo la kuendelea kuiwezesha Radio Maria, lakini pia kujitoa bila kujibakiza katika kuhakikisha kwamba utume wetu unasonga mbele. Kwa basi niwaalike wote wapenzi, wasikilizaji wa Radio Maria pamoja na wafanyakazi na volunteers, tuendelee kumwenzi mzee wetu huyu kwa kuzichukua zile tunu zake ambazo tulijifunza kutoka kwake wakati alipokuwa hapa duniani, kuendeleza huu utume na kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kuona utume wa Radio Maria unafika kila mahali ulimwenguni basi siku moja inatimia kwa kuanzia hapa kwetu wenyewe Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.